Beki kisiki wa Young Africans Dickson Job ameamua kuvunja ukimya mara baada ya kueleza target nzito mipango mikakati ya kuweza kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu wa 2024 2025. Ameeleza kwamba safari ni ndefu na bado ina milima na mabonde. Safari ni ndefu ambayo kimsingi ni safari iliyojaa matumaini, safari iliyojaa vikwazo, lakini kwa namna moja ama nyingine, of course, ni katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, ni katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wa kikosi cha Young Africans na ni katika tu hali ya kuisaidia timu, ndicho kitu ambacho anakielezea Dickson Job kwamba mpango wa Young Africans wachezaji wote ndani ya klabu ni kuweza kuisaidia timu kuweza kupata matokeo na kuweza kufikia malengo yake. Tunafahamu kama wachezaji anasema kwamba wanafahamu vizuri ni jinsi gani ambavyo mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakiwaamini wao kama wachezaji kwa majukumu ambayo wanayafanya na kwa vitu vingi ambavyo wanavifanya ndani ya uwanja vimekuwa ni superb, vimekuwa ni super kweli kweli, na of course anaeleza pia hisia zake mara baada ya kupewa support wiki iliyopita na mashabiki wa Young Africans ambao walimpatia kibunda, yani kiasi cha pesa ambacho kimsingi kilikuwa ni kingi. Anaeleza mwenyewe kwamba it was almost 2 millions, ilikuwa ni takriban milioni 2, na ni kiasi cha pesa ambacho pia hakuweza kutumia peke yake, alikwenda kusaidia watu ambao wanahitaji, kuwanunulia bidhaa au kununulia mahitaji, huduma tofauti tofauti ambazo ziliweza kuwasaidia katika kipindi hiki kifupi cha siku mbili tatu. Of course ni kitu ambacho alikifanya kwa zile pesa ambazo alizichangisha kwa wananchi. Lakini pia Dickson Job katika namna ambayo ni very positive ameeleza pia juu ya uwezo ama consistency of performance ya mchezaji Clement Mzize this season, akieleza kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao ni superb kweli kweli, moja kati ya wachezaji ambao of course wanaonyesha kiwango kikubwa sana, wanaonyesha uwezo mkubwa, wanaonyesha hali ya kustruggle, hali ya kufight for the team. Huyu si